Siku ya jana kupatia taarifa kumhusu rapper Drizzy Drake kupitia albamu yake Certified Lover Boy ambayo imetoka Septemba 3 mwaka 2021, and ndani ya wiki ya kwanza tu ikiwa imefikisha units za mauzo zaidi ya 600,000 na kuingia kwenye listi ya zile album ambazo zimekuwa na mauzo makubwa zaidi ndani ya wiki ya kwanza tangu kutoka kwake. Album hii kwa sasa inashika nafasi ya kwanza on Billboard 200 chart ya muziki ya album bora 200 kutokea nchini Marekani. And si hivyo tu, kwenye chati mpya ya Billboard Hot 100 chart ya kimuziki ambazo inajumuisha ngoma 100 bora, ni tracks 13 ambazo Drake kupitia chati hii ya Billboard Hot 100 zimeingia nafasi ya juu, yani kuanzia nafasi ya 20 mpaka nafasi ya kwanza. Track namba 20 inaitwa Industry Baby, hii ni single ya Lil Nas X pamoja na Jack Harlow. Track namba 19 inaitwa Kiss Me More, hii ni single ya Doja Cat pamoja na SZA. Track namba 18 inaitwa Rest My Mind, hii ni single ya Drake na hii ndio single ya kwanza ambayo ipo kwenye nafasi ya juu kati ya zile kazi 20 ambazo Drizzy Drake ameweza kuingiza kazi zake humo kupitia albamu yake ya CLB. So Rest My Mind ipo hapa pia. Butter, hii ni single ya BTS inazidi kushuka kwa sasa, ipo nafasi ya 17 kwenye hii chart ya Billboard Hot 100. Track ya 16 inaitwa 7 AM on Bright Path. Hii ni single Drake inatokea kwenye albamu yake ya Certified Lover Boy, inahusu kwenye nafasi ya 16. Nafasi ya 15 ni Good For You ya Olivia Rodrigo. Nafasi ya 14 ni Pipe Down, single ya Drake inatokea pia kwenye albamu yake ya CLB Certified Lover Boy ambayo imetoka Septemba 3. Track namba 13 ni Bad Habits, hii ni single ya Ed Sheeran inazidi kushuka, ipo nafasi hii ya 13. Track namba 12 ni N Too Deep, single kutokea kwenye album ya CLB ya Drizzy Drake featuring Future, inahusu hapa. Track namba 11 ni No Friends in the Industry, hii ni single ya Drizzy Drake, pia inapatikana kwenye albamu yake ya CLB. Track namba 10 ni Love All, Drake featuring Jay-Z, single kutokea kwenye album ya CLB. Track namba 9 ni TSU Tusu, hii ni single ambayo pia inatokea kwenye albamu yake ya CLB, ni ya Drizzy Drake. Single namba 8 inaitwa Peps Home, hii ni single ya Drake kutokea kwenye albamu yake ya CLB. In the Bible, single ya Drizzy Drake inashika nafasi ya 7 kwenye hii chart ya Billboard Hot 100, na hii ni kazi ya Drake featuring Lil Durk pamoja na Giveon. Track namba 6 kwenye hii chart ya Billboard Hot 100 ni single ya The Kid Laroi pamoja na Justin Bieber inaitwa Stay. Track namba 5 ni Knife Talk, hii ni single ya Drake featuring 21 Savage pamoja na Project Pat, hii ni kazi ambayo pia inatoka kwenye albamu yake ya CLB. Track namba 4 ni Champagne Poetry, hii ni single ya Drake inatokea kwenye albamu yake ya CLB. Track namba 3 inaitwa Fair Trade, hii ni track ya Drake featuring Travis Scott, imeshika nafasi ya 3. Fair Trade pia inapatikana kwenye albamu yake ya CLB. Track namba 2, track ambayo inashika nafasi ya pili on Billboard Hot 100 ni Girls Want Girls, Drake featuring Lil Baby. Hii ni single ambayo pia inapatikana kwenye albamu yake CLB. Way Too Sexy, single ambayo mara baada ya albamu hii kutoka ya CLB Certified Lover Boy, ndo single ambayo huyu jamaa akaamua kuiachia mpaka video yake akiwa ameshirikisha Future pamoja na Young Thug, ndio imepata mamlaka kwa wiki hii kwenye chati mpya ya Billboard Hot 100 kushika nafasi ya kwanza kati ya ngoma 100 bora kwenye chati hii ya kimuziki kutokea nchini Marekani. Hii ni historia pamoja na rekodi ambayo kwenye maisha ya kimuziki Drizzy Drake anaiweka kupitia muziki wake kwenye albamu yake ya sita Certified Lover Boy, kati ya tracks 21, tracks 13 kushika nafasi za juu on Billboard Hot 100 chart ya kimuziki ambayo inajumuisha tracks 100. So hapo nimekutajia kwenye top 20, ukumbuke tu kwenye nafasi 10 za juu huyu jamaa ameingiza tracks 9 na track moja pekee ambayo imeweza kuharibu hii chart, yani jamaa kuweka rekodi kwa kazi 10 zote kushika nafasi ya juu ni hii single ya Stay ambayo Kid Laroi yupo na Justin Bieber ambayo ameshika nafasi ya 6, lakini kwenye tracks zote 10, yani kuanzia nafasi ya 10 inaitwa Love All, hapo yupo Drake featuring Jay-Z. Nafasi ya 9 ni TSU Drake. Nafasi ya 8 ni Peps Home Drake. Nafasi ya 7 ni In the Bible Drake featuring Lil Durk na Giveon. Then nafasi ya 6 ndio hiyo Stay The Kid Laroi pamoja na Justin Bieber. Lakini nafasi ya 5 ni Knife Talk ya Drake featuring 21 Savage na Project Pat. Nafasi ya 4 ni Champagne Poetry ya Drake. Nafasi ya 3 ni Drake Fair Trade featuring Travis Scott. Nafasi ya pili ni Girls Want Girls, hii ni single pia Drake featuring Lil Baby. Na nafasi ya kwanza pia ni Way Too Sexy, single ya Drake featuring Future pamoja na Young Thug. Haijawahi kutokea kwenye career ya kimuziki kwa rapper yoyote kutokea nchini Marekani ama duniani kuweka historia kupitia albamu yake kuingiza ngoma nyingi kama hivi. Hii ni kwa mara ya kwanza Drake anafanya hivi, na ukumbuke rekodi hii miaka ya 90, rekodi hii ilikuwa ikishikiliwa na kundi la The Beatles ambao wao kwenye Billboard Hot 100 kwa miaka hiyo waliweza kuweka rekodi kwa albamu yao kuingiza tracks 5 kwa pamoja Kwenye wiki ya kwanza kama hivi, yani wiki mpya ya chart ya Billboard Hot 100, kwenye zile nafasi 10 za juu hawa jamaa kaingiza tracks 5 bet. Eko Drizzy Drake ameingiza tracks 9 kati ya 10, lakini kwenye chati hii upande wa kazi 20 za juu huyu jamaa ameingiza tracks 13. Ukumbuke hivi majuzi tulikuwa tunaizungumzia Essence na makubwa ambao Wizkid kutokea hapa Nigeria, Africa kwa akiyafanya, na ikadhaniwa kwamba kutokana na hii track kuingia kwenye chati hii ya Billboard Hot 100 mpaka kushika nafasi ya 13, ikawa inadhaniwa kwamba huenda ikashika nafasi ya juu zaidi mpaka kuingia kwenye top 10, lakini album ya Kanye West ikaja kuitia doa mara baada ya kutoka ndani ya wiki ya kwanza tu. Hiyo album ya Kanye West ambayo ni Donda ilikuwa na tracks 27, ni tracks 4 akazingiza on top 10 na kuifanya kazi ya Essence ya bwana Wizkid L featuring Tems ikashuka mpaka nafasi ya 16. Na mara baada ya album hii ya Drizzy Drake A Certified Lover Boy kutoka ndani ya wiki ya kwanza kushika nafasi 9 on Billboard Hot 100, imefanya kazi ya Wizkid ya Essence kushuka zaidi. Kwa sasa Essence, Wizkid featuring Justin Bieber pamoja na Tems inashika nafasi ya 34 on Billboard Hot 100 na bado inaonyesha kushuka kwa kasi kutokana na kazi nyingi ambazo zimeonekana kuingia hapa na kufanya vizuri pia. Tumeshaona tayari Wizkid ameshaweka rekodi kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kushika nafasi ya 13 on Billboard Hot 100, lakini kwa album ya Kanye West Donda ikaitia doa, lakini album ya Drake imekuja kuitia dosari zaidi mara baada ya kuwa na kazi nyingi zaidi ambazo zimeshika nafasi ya juu. Huenda pia ikaja kutuchukua muda sana kwa msanii mwingine kutokea Afrika kuachia kazi ambayo itakuwa na mapokezi makubwa kama hivi, lakini bado upande wa Drizzy Drake anadhihirisha kwamba yeye bado ni msanii mkubwa sana upande wa rap, na sio upande wa rap tu, ni msanii ambaye ameonyesha kuwa na nguvu kubwa kwa mashabiki ambao wa rika zote, upande wa dada, wa kaka, wakubwa mpaka watoto globally. And nadhani kwa kitendo cha Kanye West kuiachia albamu yake ya Donda mapema kabla ya ujio wa albamu hii, alifanya maamuzi sahihi, kwani angeachia kipindi ambacho album hii ndio imetoka, huenda bado ingefichwa sana kutokana na records ambazo Drizzy Drake anazidi kuzionyesha kupitia muziki wake. Kama kasi ya muziki wake itaendelea kuwa hivi kwa kuwa na mauzo makubwa kimuziki kupitia albamu yake, basi huenda albamu hii ikazidi kudominate kwenye chati hii ya Billboard Hot 100 kwa kipindi kirefu sana. Unakumbuka tumeshazoea kuna hits kadhaa ambazo alizitoa hivi majuzi zikaweka rekodi kubwa tu kupitia muziki wake on Billboard Hot 100, ikashika nafasi ya kwanza kwa kipindi kirefu. Tumeona kazi kama One Dance, And My Feelings, Nice for What, God's Plan, zote ni kazi ambazo ziliweza kuweka rekodi kwenye maisha yake ya kimuziki. And now A Certified Lover Boy imekuja kivingine kabisa. Hii hapa ni SNS, Mini Gen Man.